Jenga madhabahu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gideoni akabomoa madhabahu. Ukiendelea kusoma, alipobomoa madhabahu ya Baali, alipoivunja na kuiharibu, akachukua dhabihu akakata mnyama katika madhabahu ile akamtoa sadaka. Gideoni hashikiki mahali popote. Hebu sema kwa jina la Yesu, madhabahu yote yaliyonishikilia haitanipata tena, maana tayari sadaka ya mwana-kondoo ilitolewa kwa ajili ya dhabihu hii, ili mimi nipate kuwa mshindi.
Kwa jina la madhabahu yote haitani ilitolewa Ili mimi nipate
Naivunja madhabahu yote ya Baali, naharibu madhabahu yote ya giza, na jenga madhabahu ya Bwana ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
vunja madhabahu.
Makofi tena kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona, Gideoni alipofanikiwa tu kujenga madhabahu, hata ile hofu, maana alipoambiwa utawakomboa, utaenda kuwa mwamuzi uwatetee, akaogopa na akaanza kujitetea. Lakini baada ya kukamilisha madhabahu ya Bwana, watesi wa Gideoni wakainuka. Walipoinuka watesi wa Gideoni, Mungu wa madhabahu ya Gideoni naye akainuka. Ni ajabu sana, kuhani wa madhabahu ya Baali akamtetea Gideoni. Bwana ainue watu wa kukutetea, hata wale wasiomjua Bwana wainuke wakutetee. Tunaona Gideoni aliposimama, alipofanya jambo lile, alilitenda usiku, maana aliogopa watu, lakini akafanya kwa sababu Bwana amemwagiza. Upewe neema ya kutenda jambo hata kama kuna hofu, hata kama kuna watu wenye nguvu wanaokupinga, wewe usikie sauti ya Bwana na utende, maana baada tu ya kutenda hilo, baada tu ya kusikia sauti ya Bwana, yupo atakaye kutetea. Haleluya, haleluya. Gideoni alipomaliza tu kuijenga, wakainuka wakasema, nani amebomoa madhabahu ya Mungu wetu? Wakatafuta kujua habari ni nani. Baadaye yani Gideoni alijua amejificha anafanya usiku, kumbe wapo waongo, wakaona, wakaenda wakasema ni Gideoni ndiye aliyafanya haya. Watu waliokuwa wanaabudu ile madhabahu, washirika wa madhabahu ile ya Baali, wakainuka wakataka wampige Gideoni. Kuhani wa madhabahu ile alikuwa ni baba yake Gideoni, akawauliza maswali, mtamtetea Baali? Kama yeye ni Mungu, simumwache ajitetee mwenyewe. Watu walioshika mawe wakaweka chini. Bwana akupe neema. Wakati huo watesi wako kuinuka, wale miongoni mwa waliomkosa Bwana wasimame wakutetee kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi! Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana ana uwezo wa kumwinua adui akakutetea saa yako ya kuteswa. Wakati umeishaijenga madhabahu ya Bwana, Bwana anaweza kuamuru hata mawe yakakutetea. Haleluya, haleluya! Mungu ni mzuri sana. Hebu sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu, kwa maana wewe ni Yesu mzuri mno. Mungu akubariki sana wewe unayesikia neno hili. Acha nikuambie sasa, nataka tusome ili tuvione hivi vitu vikuu vitano. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Waamuzi hayakufafanulika vizuri, japo yapo, utaona vitu hivi vitano. Lakini tunapoingia kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanza mstari wa 30, nafikiri kitu kama hicho. Ngoja nitazame vizuri.
Tasoma
Ehe,
kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36.
Ndiyo.
Biblia inasema Kuanzia 30 na kuendelea.
30 au 36. Ehe,
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
ehe, Nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu.
Biblia inasema Eliya akaitengeneza madhabahu
Madhabahu Ya Bwana iliyovunjika.
iliyovunjika. Ehe.
Eliya akatoa mawe 12.
Eliya akatoa mawe 12. Endelea.
Kwa hesabu ya kabila
Hebu sema kwa hesabu ya kabila la wana kwa hesabu, hebu rudie.
Kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo.
Hebu sema kwa hesabu ya kabila la wana wa Yakobo.
Kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo.
Ehe, endelea.
Aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambia, kwa jina lako itakuwa Israeli.
Ndiyo. Ehe.
Naye akaijenga madhabahu kwa hayo Katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya ng'ombe ukizunguka madhabahu.
Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya Ndio.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaiweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne ya maji, akayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Ndio. Ndio.
Akasema, fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, yakaujaza mfereji wa maji.
Ndio.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu
Ndio. Ndio. Akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo
na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ndio.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba na yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Ndio. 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 Ndio.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Ndio. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Mtu wa Mungu, nataka ufahamu kama mji huu hautajengwa madhabahu ya Bwana, hawatakuwepo watu watakaoabudu Mungu. Tunaona mifano kwenye kitabu hiki. Wakati Eliya ametazama mji mzima, nchi nzima, watu waliokuwa wakimwabudu Mungu wamemwacha Bwana, wamegeukia miungu. Haikuwa rahisi kuwarudisha bila kujenga madhabahu. Eliya akasimama, Biblia inasema akaanza kuijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Hata shetani hufanya mifumo kama hii ili akupige, akudhoofishe. Cha kwanza atatengeneza mazingira ya kubomoa madhabahu ya Bwana iliyo ndani yako. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nakataa madhabahu ya Bwana iliyojengwa ndani yangu haitabomolewa na adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Angalia hii, Biblia inasema Eliya alichokifanya hakutaka kujua lini madhabahu ya Bwana ilivunjwa, ila akasema, akaanza kuijenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Hakuhangaika kutafuta wakina nani wamevunja, ila akasema itakaposimama madhabahu iliyovunjwa ya Bwana ikiinuka tena ikisimama, Mungu atajipigania.
Amen.
Nini kilifanyika? Tunaona ujenzi wa madhabahu. Eliya akachukua mawe 12, maana yake ni washirika wa madhabahu anayoijenga Eliya. Makofi kwa Yesu. Tunafafanua kwa haraka vile vitu vitano. Tunaona Eliya amekamata mawe 12 kwa kabila za watu walioahidiwa juu ya Mungu wao wa Israeli, akayapanga mawe 12 yalipokamilika, maana yake hawa ndio washirika wa hii madhabahu. Huwezi kutoka kwenye madhabahu ya ukoo wako kwa urahisi kama hutavunja hiyo madhabahu. Hata ulipokuwa hupo ilishajengwa. Wale wana wa Israeli waliokuwepo wakati wa Eliya sio wale ambao walitoka Misri au wakina Ibrahimu. Hakuna, ni kizazi sijui ni cha ngapi ndicho wengine wanashangaa hata hawajui kinachofanyika, lakini walijikuta tu wameingia kwenye wakati wa ujenzi wa ile madhabahu, nao wamo. Utake usitake, kwenye ukoo wako wanaposimama makuhani wakajenga madhabahu, wewe utake usitake, kama sio Yesu unaingia humo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Eliya akaweka mawe 12 kwa kabila zile za Israeli, za watoto wa Yakobo. Tumepata tayari watu 12 wale ndio washirika wa ile madhabahu. Cha pili, yeye atendaye yale ndiye kuhani anayetengeneza ile madhabahu. Hicho ni kitu cha pili. Haleluya!
Cha pili, kuhani ndiye anayesimama akajenge madhabahu. Mtu yeyote aliyepewa neema na kutumwa na Bwana ndiye anaweza kusimama akajenga madhabahu. Pigie Yesu makofi. Lakini pia cha tatu tukaona baada ya ile madhabahu kusimama, Eliya akachukua sadaka akaichinja pale kwenye ile madhabahu. Hivi vitu vitano ni muhimu sana. Akaichinja, tumesoma hapa, akachukua akaichinja ile madhabahu, akaichinja kwenye ile madhabahu. Lakini kitu cha nne, Eliya kama kuhani akaanza kumuita Mungu wa madhabahu. E Mungu, ujulikane kwamba wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine, wewe ndiyo Mungu na ujulikane. Haleluya, haleluya.
Amen.
Eliya anajenga madhabahu ya Bwana alafu anamuita Bwana. Maana yake Mungu ndio cha nne kinachojenga madhabahu. Mungu anaitwa mahali popote ilipojengwa madhabahu. Hayupo kuhani aitaye Mungu wa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu haijakamilika. Cha tano, Eliya wakati anaita, nguvu ya madhabahu ni ule moto ulioshuka. Nguvu ya Mungu wa madhabahu ni lazima ifike ndani ya mtu. Unaposema nimempa Yesu Kristo maisha, nimejenga madhabahu ya Bwana ndani yangu, lazima madhihirisho ya nguvu ya huyo Mungu wa hiyo madhabahu ionekane.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukishaona umejenga madhabahu lakini unatishwa na mchawi, unakimbia, unaenda kujificha, unahama nchi, hiyo madhabahu yako haijakamilika, au Mungu unayemwabudu sio mwenye nguvu. Na tuna bahati sana tumwabudu Yesu Kristo, ndiye Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote.
Amen.
Yeye ni mfalme kuliko wafalme wote.
Amen.
Yeye ni mamlaka kuliko mamlaka zote. Akitamka neno, hayupo atakayesimama akatamka badala ya lile. Yeye akisema imekwisha, hakuna ambaye atazuia akasema bado haijakwisha. Yeye akisema pokea uzima, hayupo atakayesema uzima huu ni batili. Yeye akisema ameokolewa mtu huyu kwa neema, hayupo atakayesema haiko neema kwa ajili yake. Maana yake tunaye Mungu ambaye ni juu ya miungu yote, ana mamlaka na nguvu zote. Akisha sema jambo, hayupo atakayezuia matamko yake.
Amen.
Hii ndio bahati tulio nayo, na wanaoabudu shetani ndio wana hasara. Maana Mungu wao anaposimama Mungu wao huwa anaangalia nani atakuja. Akimwona ni Daniel anakuja hataogopa, akimwona ni Moses Mabebe anakuja hataogopa, lakini akimwona simba wa kabila la Yuda anakuja, yule Mungu wao anaanza kukimbia, maana anajua yuko aliye juu kuliko mimi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunaona ukamilifu wa madhabahu ni baada ya Mungu wa madhabahu kushusha nguvu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu uliye hai, uliyeruhusu madhabahu hii ijengwe, nenda kayatende mambo makuu ya wokovu katika mji huu, katika jina la Yesu.
Ewe Mungu
Ewe Yesu Kristo, Mungu wa madhabahu hii, tutakapokuita kama Eliya, Yesu kashuke, maana wewe ndiyo Mungu wa madhabahu hii, hayupo Mungu mwingine, na wewe ndio sadaka ya madhabahu hii, hayupo Mungu mwingine wala hayupo sadaka nyingine, na sisi ni washirika wa madhabahu hii, tunakutegemea wewe kusimama upande wetu. Pigie Yesu makofi ya kutosha.